Safari ya kuwapata wagombea wa chama tawala CCM imekamilika leo baada ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kupitisha majina ya wagombea.
Baada ya kufungua mkutano na neno la kufungua mkutano,
Mchakato uliogubikwa na heka heka nyingi, huku malalamiko dhidi ya vitendo vya rushwa katika hatua za kura za maoni yakisikika kwa baadhi ya maeneo.
nitawaomba wanahabari pamoja na mitandao ya kijamii.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli
Makofi kwa wana CCM wote.
Waheshimiwa wajumbe,
ameeleza kuwa mchakato wa kuwapata wagombea umezingatia matakwa ya kanuni za chama chao zinazotaka kuwapata viongozi waadilifu.
mlikuwa wajumbe. Tumetumia siku mbili ili kurahisisha kazi ambayo ninyi mtaifanya leo. Na tulifanya hivyo kwa sababu kwanza hatutakuwa tumempendelea mtu au kumnyima mtu haki yake, kwa sababu kila mmoja ana haki yake. Lakini pia ili tulazimu kutumia taarifa nyingi na kuwajadili wagombea kwa muda mrefu ili watakaopitishwa wawe watu wenye uwezo wa kuipeperusha vyema bendera ya chama chetu na hatimaye kukipatia ushindi mkubwa watakaoweza chama chetu kuendelea kuongoza nchi yetu.
Tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2020.
Baadaye katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alijitokeza mbele ya wanahabari kutangaza majina ya wale walioteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu ujao.
Ambao ni watu 84 au wajumbe 84.
Jimbo la Kinondoni, Abbas Gula Mtarimba. Jimbo la Kawe, Askofu Josephat Mathias Gwajima. Jimbo la Kigamboni, Dr. Faustin Engelbert Ndungulile. Jimbo la Arusha mjini ni Mrisho Mashaka Gambo. Jimbo la Arumeru Magharibi ni Noah Lembrus Saputu Molel.
Jumla ya wanachama 10,367 waliomba kuteuliwa kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM.
Wote bara Zanzibar, ndugu zangu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa.
Wateule wametakiwa kuanza kuchukua fomu za kugombea kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yao tayari kwa uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu.
Waliogombea ubunge ni 42 na waliogombea ambao ni watu 84 au wajumbe 84.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.